That is why it's a bit expensive compared to the other procedures.
Serikali ya kitaifa imehimizwa kuondoa taratibu za ukiritimba zinazopunguza kasi ya uwekezaji katika kaunti ya Kilifi. Wawekezaji katika kaunti ya Kilifi walisema kuwa mchakato mrefu na wenye kuchosha wa kupata leseni na hati miliki ya ardhi unatatiza uwekezaji, hivyo basi kurudisha nyuma maendeleo ya uchumi ya kaunti hiyo. Wakizungumza katika hafla ya kuwaleta pamoja wawekezaji kutoka miji ya Kilifi na Malindi, baadhi ya wawekezaji walipongeza serikali ya kaunti ya Kilifi kwa mipango yake ya kuunganisha leseni kuwa karatasi moja, wakisema kuwa itapunguza upotevu wa muda na kuharakisha maendeleo. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kilifi imewataka wamiliki wa ardhi kulipa kodi ya ardhi ambayo kwa sasa inakadiriwa takriban shilingi bilioni 30.
Had a mall in Malindi. We only had got one, which is actually the Malindi complex. But and then we had got the Naivas Mall there. This being the third mall or the second mall, we can see business has opened up. The place is fully packed, fully booked. That shows that people want to invest. They just like the premises and they has to invest.
Dealing with real estate and especially land in this country, due diligence is important and you can't rush it. So we are okay with the process, but we are saying 3 months would be ideal to close in terms of the processes of the lands office. And I know this county is committed to digitize and to make sure that through the portal Waziri talked about, things can move faster.
Tuko tayari katika ushirikiano wowote, sheria zozote ambazo kwamba zinaweza kuaccommodate investors wazidi kuja katika eneo letu la Kilifi kuweza kufanya biashara ili kukuza uchumi wa kaunti yetu ya Kilifi na kuunda miundo msingi ya kuvumbua nafasi za ajira kwa watu wetu wa Kilifi.
The county government of Kilifi has lined up a number of projects geared towards improving the lives of our people. These projects include provision of clean water and safe water, improved healthcare, tourism development, sound roads infrastructure, and development of sports and early childhood education foundation, among others.
Akina mama na wazee.